Yes, ebwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Tutorials for Life. Hapa ndipo mahala ambapo utapata vitu vyote unavyotakiwa kuvijua kuhusiana na smartphone yako. Leo tupo na mada moja ambayo hivi wewe kama unatumia simu yako na unapiga picha na una videos kwenye simu yako, halafu unataka zisipotee, unataka siku simu yako ikipotea basi video zako uzipate kiurahisi, picha zako uzipate kiurahisi, unafanya fanyaje? Okay, nakupa ujanja mzuri ambao mimi nautumiaga kila siku. Ujanja huo ni kuhifadhi picha zako kwenye Google ama kwenye email yako. Wapo watu wengi wananiuliza utahifadhije picha kwenye email? Mimi nakuambia utaweza kuhifadhi picha kwenye email kwa kutumia mbinu ifuatayo. Cha kwanza, kuna application ambayo ipo Play Store inaitwa Photos, na muda mwingine kuna baadhi ya simu huwa zinakuja na hii application ya Photos. Hii application inaunganikana na email yako. Kwa mfano kama simu yako na email, then ukidownload application ya Photos, picha zako zote zitaenda kukaa kwenye ile email. Mimi hapa nina picha ambazo nilizisevu miaka mingi sana iliyopita, niliziweka kwenye hii email, na ndio maana mpaka sasa hivi bado zinaonekana hapa kwenye email yangu. Hii picha niliiweka mnamo mwaka 2019, ndio maana ukiangalia hapa utaona kuna hii imeandikwa 2019. Angalia kwenye ile kona pameandikwa 2019. Leo ninavyoongea na wewe ni mwaka 2023, ambapo ni miaka karibia 4 imepita picha yangu hii imehifadhiwa. Imagine nilipoteza simu, nikabadilisha simu, nikaflash simu, lakini picha zangu bado ninazo. Wewe unasevusevuje sasa picha zako namna hii? Kama nilivyokuambia, cha kwanza una download hii application yako ambayo inaitwa Photos, na cha pili unaruhusu kitu ambacho kinaitwa backup. Backup ni nini? Manake kwa Kiswahili ni kama umesema hivi, umeiruhusu hii application kwamba hifadhi picha zangu. Inahifadhia wapi? Mtandaoni. Kwa hiyo sasa backup yenyewe unaigusia wapi? Unagusa kwenye kale kadoti kule kanaonekana, cheki kwa pale pana hicho kidoti, hicho kidoti unakigusa, then unaenda mahali pameandikwa backup. Angalia hapa mahali pameandikwa backup, napo ni hapa pameandikwa backup. Kwa hiyo una click mara moja backup, then ukishagusa backup utakuta kuna hizi node za ku backup. Wewe utagusa mahali pameandikwa backup setting, kule kwenye ile kona pameandikwa backup setting. Maana yake unaenda pale pameandikwa backup setting pale kwenye ile kona, then unapagusa. Halafu unagusa hii tiki hapa kwamba unairuhusu kwamba bwana wewe ukiona picha kwenye simu yangu i backup. Maana yake wewe unairuhusu simu. Umeona hapa unapawasha hivi. Unairuhusu hii application kwamba ukipiga picha tu mara moja, umempiga picha mtu, umempiga picha ndugu, umeipiga picha, umepiga picha kitu chochote kile chenyewe, ukiruhusu application itachukua picha yako itaihifadhi mtandaoni. Miaka 100 ijayo, miaka 10 ijayo, picha yako bado ipo, labda tu itokee Google wamekufa au Google haifanyi kazi duniani, jambo ambalo sio rahisi kivile. Hiyo ndio njia rahisi zaidi ya wewe kuweka picha zako mtandaoni. Lakini nikwambie tu ukweli ya kwamba kuweka picha mtandaoni bora ni mara 10, na kushauri nenda sehemu yenye wifi. Kwa sababu gani? Usipotumia, usipoweka, usipowasha, usipoweka, usipoenda kwenye wifi muda wote itakuwa inatumia data zako za kawaida. Kwa hiyo ukiwasha data unashangaa mbona data zimewahi kuisha, kumbe application hii ilikuwa ina upload videos na Dokumenti zako zote inaziweka kwenye mtandao au kwenye email yako. So baada ya kufuata hatua hizo zote, unashuka hapa chini mahali pameandikwa upload quality. Kama unataka uupload video ziwe zinang'aa sana, utagusa hapa sehemu imeandikwa no original quality. Umeona hapa imeandikwa original quality, utagusa hapo. Lakini kama hauna haja, hautaki zing'ae sana, unataka tu ukumbusho, sema tugusa tu sehemu imeandikwa storage saver bas. Ila mimi nimeandika original quality kwa sababu nataka picha zangu ziwe mng'ao ule ule. Hii Google watakupa GB 15 bure za kuweka picha zako. So baada ya hapo, hapa chini unaweza ukaseti. Umeona hapa unaweza ukaseti kwamba hii simu nikienda sehemu nika connect na wifi, bas automatic ichukue picha zangu ambazo zipo hapa iziweke mtandaoni ili data zako zisiishe. Usiposeti bas itabidi uende sehemu pameandikwa mobile data usage. Maanake hapo umeiruhusu kwamba bwana, nisipoenda kwenye wifi wewe washa data, nikiwasha data upload picha. Mimi huwa natumiaga data zangu tu na upload picha bas. Hapa kwenye backup folder hapa imeandikwa none, wewe usijali. Backup folder la kamera huwa linakuwa automatically limewashwa. Kwa hata wewe usijali, utagusa sehemu ya kamera utaipiga on. Kwa mfano mimi nataka picha zangu zote za kamera ziwe zimekuwa backed up. Kwa hiyo nitawasha kamera zote kwamba picha zangu zote na video zangu zote za kwenye kamera ziwe backed up. Kwa hiyo ndo rahisi namna hiyo. Sasa kwa hiyo ukinunua simu nyingine ili uzirudishe picha zako, inabidi uikumbuke hiyo email ambayo ulikuwa umelog in, ama email ya simu iliyopotea, ama email ya simu ulioiwekea hizo picha. Na hata kama utaenda Sumbawanga, Mbeya, utaenda sijui Shinyanga, ukikumbuka hii email, ukakumbuka na password yake, bas wewe unaweza ukaziona picha zako namna hiyo. E bwana, ni njia rahisi sana. Kama una swali au kama haujaelewa, acha comment. Na kama umeelewa, bas andika hata neno la shukrani, linatosha sana. Tutafurahi sana kuisikia ama kuiona comment yako. Tukutane kwenye video ijayo ambapo tutazungumzia wewe ukiwa mtumiaji wa smartphone ama wa WhatsApp, jinsi gani ya kujificha ukiwa online. Itakuwa video amazing. Usisahau kusubscribe. Bye bye.